Jukwaa la usalama ni mjadala tu, wacha tu tuseme hivyo. Ni kuongea siku nzima, maafisa wote katika kaunti wanakusanywa mahali moja, tunaongea, tunaongea, tunaongea yale ambayo tuliongea kwa jukwaa la usalama Lodwar, matokeo ndio haya, maafa haya. So wenzangu wanahabari, mumesikia taarifa yetu na sio taarifa geni, ni taarifa ambayo tumekuwa tukisema. Mimi ni mbunge awamu ya tatu sasa, na tangu nikuje bunge la kitaifa mwaka wa 2013, jambo la kwanza ambayo tuliitisha press kama hii ilikuwa ni mambo ya usalama tu Turkana, na tumekuwa na changamoto hii mpaka leo. Niseme tu nikimalizia hivi, kuna mambo ya deployment ya hizi security agencies, ndio hiyo mmesikia ikiitwa multi agency, sijui ni maaskari wanachangachanga maaskari, iwe ni wale wa KDF, iwe ni GSU. Hii deployment ambayo imefanywa Turkana na imefanywa pia West Pokot, malengo yake sasa ndio haya tumesema tunayaswali, ni kama haitusaidii ile shida ambayo hawa maafisa walitumwa kushughulikia mpaka leo haijashughulikiwa. Maafa ndio hayo Todonyang, maafa ndio hiyo Turkana East Suguta, maafa ndio haya Turkana South, Arror sub county, Loima, na inaendelea. Na the worst part of it ni kwamba haya maafa ni ndani ya Kenya. Afadhali hata tuongee mambo ya upande wangu na South Sudan ama upande ya Turkana Kaskazini na Ethiopia, lakini hii ambayo imekuwa ndani ya nchi yetu ya Kenya, mbona imeshindikana kudhibiti? Haya maswali ndio haya maneno wenzangu wamesema, ama tumeanza kusema hivi kwamba kwani sisi ni Wakenya ambaye ni duni ama nini? Mbona mambo ambayo yanatusumbua ama yanatuumiza hayashughulikiwi? Jukwaa la usalama ni mjadala tu, wacha tu tuseme hivyo. Ni kuongea siku nzima, maafisa wote katika kaunti wanakusanywa mahali moja, tunaongea, tunaongea, tunaongea yale ambayo tuliongea kwa jukwaa la usalama Lodwar, matokeo ndio haya, maafa haya, na it's worse. Kwa hivyo mbona basi yale ambayo tuliongea hayajatekelezwa? Ni kwa nini? Kuna jambo ambalo ningependa nimalizie. Askari ni maaskari wa Kenya, sio maaskari ya kaunti fulani ama jamii fulani ama kabila fulani. Inakuwaje kwamba maaskari ambao wametumwa Turkana County wakati wame either shindwa na kufuata hawa majangili, kwamba wale maaskari walioko West Pokot hawawezi shughulikia mambo ambayo imefanyika Turkana? Ni kama siku hizi county maaskari ni wa kabila ama ni wa county. Those who are in Turkana County seem to be responsible for Turkana County, and if it is not possible for them to handle the challenge, that's the end of it. But we expect these soldiers, these security agencies to collaborate across counties. The raids that are occurring are across the two counties, Turkana and West Pokot. We have deployments in West Pokot, we have deployments in Turkana. They should be able to work across the counties. There is a problem in that deployment. Lastly, sisi tulikuwa na Mheshimiwa Rais tarehe 2 katika ikulu kuu ya Rais. Na Mheshimiwa Rais ako na mpangilio kabambe ya maendeleo, mipangilio nasema.
Hizo mipangilio sioni kama zitafanyika na utovu wa usalama namna. Na Turkana South ndiyo maendeleo haya ambayo yanakusudiwa kufanyika pale yaweze kuendelea. Nafikiri hayo ndio tutasema kwa leo, lakini tunajua kwamba tumeongea tu, sijui kama tutasikizwa. Na mimi ninaomba nyinyi waandishi wa habari, hata nyinyi muwe watu fair. Hii story ambazo mna highlight kila siku Nairobi, ambayo iko kwa estate, ambayo iko kwa boma, na hii maafa ambayo inafanyika Turkana hii na hamuandiki. Nyinyi nanyi ni kama pamoja na wale ambao wanatuhangaisha hawa.
Collaborators.
Simubadilishe pia muundo yenu ya maneno. Andikeni haya maneno na muulize haya maswali mahali ambayo inastahili kuulizwa, maana nyinyi ni sauti pamoja na sisi ya jamii.
There's a problem with the multi-agency in Arror sub-county. The poor coordination between the multi-agencies and specifically between KDF and these other agencies is causing more harm to the people of Arror sub-county. When a Turkana raids a Pokot, the animals are identified to have gone to a certain kraal. Then the multi-agency is informed. They come to these particular kraals and they take away any livestock, even for those, for the livestock for innocent people. But unfortunately, I have three cases where the KDF took away the livestock from innocent people, from these kraals. But unfortunately, what is taking place when Pokots raid Turkana and we identify where the stolen livestock have gone, to which kraal, the KDF has never recovered even one. They only make promises that when this matter settles down, they are going to recover this livestock from those kraals. So this has become a matter that has continued to take place. And we ask the government, if need be, the issue of KDF, I personally, as a member of parliament from Turkana South, I do not need KDF in Turkana South. In fact, let me just tell you, the KDF or the multi-agency in Arror sub-county have become security officers for some individuals. They have been escorting people. And they only stroll along the highways. They don't follow this livestock inside or interior of the sub-county. So the government, it is the responsibility of government to secure the citizens of Kenya and their property. It is not the responsibility of the leaders of Turkana. It is the responsibility of government. So we cannot be crying every day to the government. It is not our responsibility. The leadership in Turkana has been crying over the issues of insecurity. The CS Interior has settled the matter between the insecurity between the residents of West Pokot and the Baringo County. But he has not put more pressure in Turkana South. So the smoothening strategy of government in handling this matter, I can say they are trying to smoothen or they are compromising security in Turkana. This matter has to be addressed. Otherwise, allow Turkana people, the people of Arror sub-county, to protect themselves. 3 people were killed yesterday. 2 were shot in the same place. That's the NPR and a young man. The second one was stoned to death around Laminyosi. That took place 2 days ago, right? Why raid? These are retaliations. Retaliations. When Pokot raid Turkana, the Turkanas will intend to go and revenge, right? And this continues without the intervention of government. But our question is, why when Turkana raid Pokot, all government forces come to Take back their livestock, right? That is the question that we are asking as the leadership. The issue, the impact or the value of Jukwaa la Usalama, I didn't attend that particular Jukwaa la Usalama because the things that were being discussed there are the things that this leadership has been discussing with the Minister of Interior. And my chair can confirm here. All those issues that were raised by Wananchi, we as members of parliament, we've been presenting the same issues to the Ministry of Interior. And that's why I did not attend as a member of parliament for Turkana South.
Ninaungana na viongozi wenzangu kutoka Turkana County kwa sababu tumepoteza watu wengi, viongozi, watoto wa shule, hata askari wenyewe. KPR ni askari, tumewapoteza. Na mara mingi hata nyinyi watu wa media, waandishi habari, mmesikia mara mingi tukipoteza officers huko police, GNCU, ASTU, hata mpaka kwa watu wa serikali, education. Tunashangaa sana kwamba watu wa Turkana County wanatumia katiba yenye Kenya inatumia ya 2010 ama nyingine wanatumia, kwa sababu kila wakati tunapoteza watu, hakuna hata mtu anasema pole. Hata nyinyi hamuandiki kwa media. Tunapoteza mifugo, na mifugo ile tunapoteza ni camels, ng'ombe na shoats. Na ngamia moja ni kama hii gari inaitwa Probox, ngamia moja. Ukipoteza ngamia 100, unajua umepoteza Probox 100. Na hapa hii Nairobi ukipoteza hata gari mbili, unaona watu wanakimbia usiku na mchana ku nini, kuitafuta. Hata kusimama hapa kwa Central Bank, kusimama tu bure, unanyoroshwa, unakimbizwa. Na hapa hapa mifugo yetu hiyo ngamia yenye inapotea tunachukuliwa na wezi kila siku, mbona hata hakuna pole? Mbona hata hakuna kurudisha? Shida iko wapi? Haya, juzi watu wa GNC, protest ya GNC, wale walipoteza maisha hapo, si serikali wamesema watalipa, na wale bandits yenye special forces ambao waliua watu hapo nani Todonyang, mpaka sasa hawa watu ambao waliuliwa Todonyang bado hawaja retrieve mwili zao. CS anasema missing, missing. Hii missing watamiss mpaka lini? Na watu hata wameshindwa makaburi kuongoja kuzika watu, na hata kama wamepotea, kama serikali imeshindwa kuwapata watu wenye walikufia baharini, na malipo compensation, kwa sababu hao watu waliuliwa na special forces ya Ethiopia. Mbona hatujasikia kwamba baada ya mimi kuandika statement, petition, kufanya nini, baada tulikuwa nadhani serikali inaweza kulipa families, kulipa watu wenye walipoteza maisha huko Todonyang, pamoja na wale tunapoteza kila siku. Hata watu wa polisi wamekosa, wamechoka kuandika kwa OB, wamechoka kurudisha, wamechoka kupanda mamilima ya Pokot. Ile kitu wanafanya ni kukaa kwa roadblock, kuongoja tena mifugo ambayo inanunuliwa huko Todonyang, nini huko Toposa, kwa sababu ya amani ambayo watu wenyewe waliamua amani na viongozi. Wanaongoja hizo mifugo imenunuliwa huko kuleta Dagoretti, ndio wanakamata wanasema hii ndio ya wizi. Sasa shida iko wapi? Ni polisi, DS, nini, KDF, ASTU Ndio wameshindwa na kazi ya kufuata mifugo, kwa sababu ukisema has to anti-stock theft, hatujawahi kuona hata wakirudisha hata moja. Haya, RDU rapid hakuna. Sio ile kitu tunashindwa kwamba tuko kwa Kenya kweli ama tuelezwe mahali tunatakana tuwe, kwa sababu vitu vingine tumechoka tukisema kwamba sisi tunadharauliwa kama viongozi wa Turkana, kwa sababu tunaongea hakuna kitu inafanyika. Tunasema mifugo imechukuliwa, hakuna mtu anarudisha. Tunasema watu wameuliwa na juzi Nyanza mtu mmoja alikufia hapa kwa nini, kwa prison, kwa cell moja, mtu mmoja, na Kenya yote ikalia. Kwani hao wenye waliuliwa jana Kainuk si wa Kenya? Kwa nini hatukulia? Sisi ndio hatujui kuongea ama sijui kura ndio hatuna? Na kama hatuna kura si tuseme basi kura yetu haina maana, tupeleke kura mahali itakuwa na maana, tutasikizwa. Because sincerely speaking it is shame kwamba tunapoteza watu kila wakati, alafu hakuna pole, hakuna hata yani senior government official kufika hapa kusema Waturkana poleni sana. Na sisi tunatarajia kwamba hii Turkana County msipochunga, sisi tunapigwa vita kwa sababu ile usaidizi Mungu ametupatia. Tulikuwa tunagawaliwa mahindi yellow, lakini sasa hii Mungu ametuangalia, oil imepatikana huko, na watu wanataka kutunyang'anya oil, sijui kwa raid ama kwa negligence ama sijui kwa conspiracy between nani na nani. Haya, saa hii kuna maji huko aquifer Lake Turkana, hata hapa tunataka stima natakana ionekane. Hawa watu hawaoni kwamba hii maneno ya kusema renewable energy itatoka huko Turkana. Tulikuwa tunadhani Turkana itapewa special attention kwa sababu iko na kila kitu, iko na wind, iko na water, iko na sun, solar, iko na gypsum, iko na gold, iko na kila kitu. Tulikuwa tunadhani Kenya itakuwa bora kwa ile upande zingine wakuja wategemee Kenya, wategemee Turkana County kwa mafuta, kwa kila kitu. Lakini sasa tumeshangaa kwamba sisi hatuoni, hawatusikisi, hawatufanye nini? Basi kama hatusikisi, Mungu atatusikisa. Na Mungu atatuona. Na Mungu atasikia maombi yetu. Kwa sababu sisi wote hata ukiwa nani tunaenda tu kaburi moja, ndugu yangu. Kwa hivyo ile kitu mimi ninaomba tafadhali sana, mauaji yenye imefanyika Kainuk ni mbaya sana. Yenye ilifanyika Todonyang ni mbaya sana. Yenye ilifanyika Turkana East ni mbaya sana. Na hatutaki kusema kwamba serikali imefail. Tunasema wale serikali wanatuma kuimplement maneno ya serikali huko ndio wamefail. Na kama wamefail, tulete wale wabadilishe wale ambao wanafanya kazi. Kwa mfano nikisema ni kusupport ndugu yangu Dr. Riko, wale KDF waliletwa hapo mwezi wa pili, hao walikuwa wazuri. Highway robbery haikuwa. Hao watu wa kutangatanga na bunduki bunduki moja moja hakuwa. Lakini wakati walibadilisha walichange. Sasa wale kumbe wale waliletwa huko ni wale indisciplined hapa kwa upande huu. Because mimi nasikia wale watu wanapelekwa Turkana ni wale watu wako na shida. Sasa sisi hatutaki wale wana shida. Wale watu wako na shida wapelekwe mahali wanatakiwa. So hiyo ndio kitu tunasema kwamba tubadilishe GSU hapo, tubadilishe nini, yani KDF hapo, RDU, tulete wale ambao wako committed kwa kuchunga wananchi. Hii ndio kitu tunaomba, kwa sababu serikali ni kama namba mbili kutoka kwa Mungu. Sasa tunaomba.
Sawa.